Hiyo inatokea mnajaribu jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudi kwenye maelezo kidogo. Tutapitaje hapa? Tutapita katika utakatifu mwingi. Tutapita katika utakatifu mwingi. Yaani sisi kwa sisi, sisi na wengine hawataona makusudio mabaya. Amen. Yaani hilo ndo la kwanza. Watatugusagusa kwa mengi. Watatugusagusa kwa mengi. Wataiona sauti yenye utakatifu. Watayaona maamuzi yenye utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutapambana kwa namna itakayochafua image tuliyotakiwa tuonekane nayo mpaka mwisho. Haleluya. Najua hapa katikati kwa maumivu mengi mlio nayo, mmekataa sana kuonewa, mmekataa sana, mmekataa mpaka mmewaza kwa nguvu sana kuwa na vya moto. Sijui mtampiga.
Siku nilipolimwa faini kule mahakamani, niliona vile mlivyojitolea, na nilipotoka niliona kilio furaha kutoka kwa nilio.
Haleluya. Si mtampiga nani na hicho cha moto mnataka kununua? Sijui atawaruhusu nani
Wanaume mulilia tokwa na machozi kwa sababu mimi nimetoka hai.
kama ni mimi. After all, wengi wenu mkitaka kununua, mimi ndio naweza nikawa katikati. Mpo mtakaopiga chenga, mtapita kwingine huko.
Nilisoma comment Facebook, YouTube,
Lakini kwa mimi nitakupa kalenda mpaka unazeeka.
naonyesha furaha. Hii ilinipa kujua mengi niliyofanya.
Unacho. Kwanza after all niwaambie matumizi ya kile kitu, sifa za kuwa na kile kitu, sifa za kuwa na bunduki. Cha kwanza, lazima wakutoe hasira.
Kwenda kwenye matibabu, najua wengi wenu mungejazana nyumbani kuja kuniona.
Sifa kubwa ya kumiliki bunduki, lazima wakutoe hasira, na ndio maana haina shida, imefunguka sawa. Na ndio maana ukiwa jeshini watakutukana tukana sana, watakutukana tukana sana, matusi ya kila aina. Wanataka usiinue mkono kupiga. Wenyewe wanaamini ndio njia ya kukutoa hasira. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Ikifuatwa haki kabisa, kipindi unapokuwa na mgongano na watu huwezi kuuziwa silaha. Silaha unauziwa kukiwa na background ya kwamba pana amani, huna tatizo na mtu, na pengine una vitu au una umuhimu fulani unahitaji kulindwa kwa sababu una maslahi katika jamii, ama una vitu vyenye maslahi, vitu vya thamani, utapewa silaha kwenye mazingira hayo. Hauwezi ukapewa silaha. Yaani kwa mfano hivi mimi nilivyo, inaonekana watu wengi wamenikosea, watu wengi wamenifanyia vibaya, niende duka la silaha na kuomba kibali kwa RPC, sijui kwa huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya nani? No, wa wilaya OCD. Bwana Yesu asifiwe. Niende kwa OCD sasa hivi hapa nimekaza, nataka kibali cha kumiliki bunduki. OCD hawezi kunipa kabisa kwa ajili yangu mwenyewe.
Hatanipa, kwa sababu najua tumeshakosana kosana na watu wengi.
zangu za
Kwa hiyo hii kuna mtu nataka nimuwashe.
Pole mke wangu kwa maumivu yote niliyokuumiza kwa ajili ya neno la Mungu.
Sasa katika vitu ambavyo nakuuliza, unataka bunduki, unataka kumpiga nani?
Ziwaende watoto wangu kwa kushikamana na mama yetu.
Kisa mmesikia hawa hawachezewi. Erere.
Machozi makuu namna hii.
Bwana.
Shukrani zangu za tatu
Lazima ujue pia imani uliibebaje.
Mwabukusi.
Wakati wote ulipoibeba ilikuwa na tofauti kiasi gani na watu wengine, iliheshimika kiasi gani kwa sababu ya utofauti huo.
Wengine walio Wakati huu ndipo
Na hata wengine hao inawezekana walikuheshimu kwa sababu ya aina ya imani ulivyoibeba.
taji msaada wa Mungu kupitia
Utakapojitumbukiza kwenye mtego wake na kale waliko kuheshimu katapotea.
Lakini kwangu haijawa hivyo, hata vyombo vya habari vingi vimenyamaza.
Wamekuheshimu ulipoibeba imani katika ujinga.
Kwa jina lake nimalizie tu kusema
Wakati mwingine, hebu angalia kwenye ujinga mwingi ule bado kumebakia monini, utajikuta bado kumebaki heshima kubwa.
tolea kwa namna majina yenu ni hatari.
Hebu komba na ile chache iliyokuwa imebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Nina habari mbaya kwenu kwamba bado
Tanzia ni kuanzia, utamiliki bunduki, utampiga nayo nani?
Je, awamu nyingine mtajitolea kama awamu iliyopita?
Kwenye wakati gani utampiga nayo nani?
Tunakokwenda giza
Amekosea kiasi gani?
pengine kuliko tulikotoka. Sharti
Sio dhambi kumiliki bunduki, kuwa nayo sio dhambi, lakini unaimiliki wakati gani?
iwe salama,
Una hali gani?
sharti ni kwamba
Kwenye kipindi unachokuwa umevurugika ukamiliki kitu kama hicho, utafanya na tukio ambalo litaondoa maana ya imani yako kabisa, uchaji wako kwa Mungu kabisa. After all, nikwambie, mtutu wa bunduki hauleti amani. Yaani silaha kulipa kisasi hakuleti amani, kunaleta kuindana milele na milele,
iliagiza
vizazi na vizazi. Lazima wepo dunia ili iende, lazima wepo mjinga, lazima wepo anayeweza kupoteza.
27 alisema
Na ndio maana maandiko katika Isaya 35 mstari wa 8 anasema tujapokuwa wajinga hatutapotea.
aliwajibu ni yule
Lazima awepo anayeweza. Na ndio maana kwenye ndoa nimesema hata mara kadha wa kadha, mnaposema 50 kwa 50 ndoa haitaenda.